TV tuko hapa maeneo ya Buza Changuru ambako ujenzi wa tawi la Chama cha Mapinduzi CCM Changuru unaendelea kama ambavyo unashuhudia, tawi ambalo kwa muda mrefu walikuwa wakitumia kupanga na sasa wameamua kujitoa kujenga hilo tawi. Hii ni kutokana na juhudi za mwenyekiti wa serikali za mtaa, mwenyekiti Kimario, pamoja na mwenyekiti husika wa tawi la Changuru, tawi la CCM Changuru, Dr. Abdisiad Ibrahim maarufu kama Tabibu Mtamba na Mungu. Na kama unavyoshuhudia ujenzi unaendelea hapo Buza Changuru.
Tawi tulikuwepo, lakini tulikuwa kwenye ofisi za kupanga. Kwa hiyo katika uongozi wangu mimi nikaona hatuwezi kuendelea kupanga. Katika uongozi wa Mama Samia lazima kila jambo liwe la kwenu, hataki ubabaishaji. Ndio maana tukaamua tuwe na ofisi ya kwetu ya Chama cha Mapinduzi cha tawi la Changuru.
Na tawi hili ina hadi kukamilika, tathmini inaweza ikachukua kiasi gani?
Kwa sababu kama hivi tunavyoona kwamba tathmini fedha inakuwa ni ngumu kupatana, sisi tunategemea wadau, vitu vingine tunaletewa, vingine tunanunua, lakini tunasema kama watakuwa wamesimama vizuri ile michango na kutusapoti, tunaweka maximum ya ofisi inaweza ikaisha, yani tunaweka maximum ya ofisi inaweza ikaisha lini? Na maana tunafikiria labda mpaka mwezi wa 12 ofisi inaweza ikawa imekuwa tayari, kwa sababu hatuna mdhamini maalum kwamba bwana katenga fungu kwamba fungu hili hapana. Na maana sehemu nyingine tunaingia sisi wenyewe. Inabidi hapo tunafanya hivi akitokea kiongozi, lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani ametusapoti sana na anaendelea kwa sababu tayari mto wa kata ya Buza Bwana James Rafael Mkude, lakini pia na wadau mbalimbali, mwenyekiti wa kata pia Chama cha Mapinduzi bosi wangu, na yeye pia ameweka mchango wake, na yeye amejitahidi, wamesapoti.
Diwani wa wapi huyo?
Mwenyekiti pia wa kata Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mguma naye pia kasimama mbele ikiwa ndio mzinduzi wa hili jambo. Kwa hiyo hii imenipa faraja hata mimi kuona kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia juu wanasapoti, lakini pia na mheshimiwa mbunge wetu hajafika, lakini anasema atakapofika ataangalia wapi pamekwama kidogo, naye anaweza.
Tawi litakuwa kwa maono yako litakuwa la tawi la namna gani kulinganisha na matawi mengine yote?
Kwa kweli sisi tunachokifanya tunafanya kitu kimoja kwamba hatutengenezi labda tuseme tushindane na fulani, kwa sababu hili ni jengo la chama, ila tunasema kwamba lazima tuwe na ofisi kama ofisi zingine ambazo zipo katika ubora wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunachosema tu kwamba lazima tuwe na ofisi, lakini pia watu pia waige. Itafurahi sana nikiona matawi yote yamekuwa na ofisi, ukane na vurugu za kupanga. Chama kupanga wakati mwingine inakuwa ni shida.
Ndani kutakuwa na partition ngapi? Yaani kutakuwa na ofisi tu ya mwenyekiti wa tawi la Changuru.
Kuna mwenyekiti, katibu, lakini sehemu ya mikutano hivyo.
Asante sana. Tawi la Changuru ambao unaendelea.
Asante,
Tumeona ni na nafikiri ni juhudi zenu kama wana CCM na viongozi wa mtaa.
sahihi kabisa.
Na unafikiri tawi litakapokamilika litakuwa lina namna gani?
Sasa mimi nategemea kwa jinsi tulivyopanga kwa ramani yetu tutakuwa tawi la mfano. Kwanza nasema mfano kwa ujenzi, kwa kasi tunayoenda nayo, kwanza kwa kujenga ofisi kwa muda mfupi, tujenge ofisi kwa muda mfupi tulingane na kasi ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Mama Samia, anapenda kwenda vitu kwa spidi ya 100%, nasi tunataka tuende na kasi hiyo, lakini kutokana na changamoto ya pango la ofisi tumeona tupandishe chumba kimoja kwanza, tumalize chumba kimoja, halafu pembeni tuje tuongeze chumba kingine ambacho ni ofisi ya mwenyekiti, hiyo itakuwa ni ya katibu. Lakini vile vile tuna eneo la kujenga ukumbi wa mkutano. Kutakuwa na ukumbi wa mkutano sehemu unayoiona mbele, lakini vile vile kutakuwa na varanda, kuna baraza mbele, alafu unaingia kwenye ukumbi. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwezi wa 11 ujao chumba kimoja, kudra za Mwenyezi Mungu na wadau nadhani wanaona wapenda maendeleo wa Chama cha Mapinduzi wanaona kazi inavyofanyika na wanajua kwamba chama si kikufanyie nini, wewe ukifanyie chama nini. Watu wanaona kwamba ni kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo mimi niombe sana wanachama, wapenzi, wakereketwa wote watu waje wajitahidi, wanaona hali tunayoenda nayo. Ni kweli ni kwamba tuna Changamoto ya ofisi, tumeona tusiwe na changamoto zile kila siku. Tumeweza kujenga ofisi ya mtaa, imeisha, tulikuwa na changamoto hiyo, tukaona hapana, kwa nini na chama nayo ipate aibu? Ndio tukaona kwamba na sisi tunaweza, kama tumepanga chumba kimoja, basi tupandishe chumba kimoja kikamilike, and then hayo masuala mengine ya ramani kamili tuweze kuitekeleza kwa kadri wadau watakavyokuwa wamejitokeza na vifaa tutakavyokuwa tumevipata.
Lakini tawi limekawia kujengwa, kwamba kipindi chote hiki kilikuwa mnapanga. Unafikiri kulikuwa na changamoto gani zilizosababisha kuchelewa kwa tawi kujengwa?
Nadhani vitu vingine kwa kweli huwa Mungu anapanga. Mungu anapanga jambo akishalipanga kwamba liwe linawezekana likawa, lakini vile vile inahitaji nyie viongozi ambao mpo kwa wakati ule mnaangalia wapi, hasa kama mnaweza mnajitambua kwamba mnatakiwa ni yapi ya kufanya, yapi ambayo mnatekeleza, yapi ambayo ni kero. Hasa viongozi nyie mnachaguliwa kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, kero za wanachama. Kwa mkilitambua hilo, ndio maana unakuta mnafikiria maendeleo kama yale, kwamba kama chama hakina ofisi na chama na uhai wa chama hakuna, maanake hata kwenye kukaa vikao hakuna sehemu ya kukaa, maanake tayari ni changamoto.